Nasumbuliwa na tumbo kuanzia mwaka 2014.
Ndio.
Sasa nikawa najiungamanisha na hii madhabahu ya Arise and Shine kila ile ibada ya usiku kila siku. Nikatoa vitu vya ajabu, mtume.
Ndio.
Mara ya kwanza nikatapika vitu vya ajabu, ni panzi aliye hai.
Panzi aliye hai.
Panzi aliye hai. Nikamuita mtoto, njoo hebu piga picha hii na nini hifadhi.
Mama, Huyo panzi ulimtapika?
Ndio.
Pale yuko na matapishi, si ndio?
Ni matapishi yaliyoko kwenye ndoo.
Yaliyoko kwenye ndoo.
Nilimuita mtoto, lete ndoo ili niweze kutapikia, yuko hai. Siku nyingine nikatapika mdudu mwenye pembe kama faru.
Kama faru.
Kama faru.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Wakati na tumbo linanuma upande mmoja huu.
Tumbo. Aha.
Nikatapika. Siku iliyofuata nikatapika mwingine mwenye madoadoa, yaani mtumishi, mpaka nikajiona mimi sasa sio wa thamani tena chini ya jua hili.
Kwa sababu huyo ulimtapika unamsikia kabisa anatoka.
Huyo Kabisa, anatembea na nikwangua, nasikia maumivu mpaka jasho inateremka mgongoni. Nikatoa. Siku nyingine mwingine mwenye madoadoa ya kijani, nikasema hii ni kitu gani? Nikaendelea hivyo hivyo nikitumia hayo mafuta na maji. Mwisho wa siku nikajifungua kama uchungu wa kujifungua. Kina mama nikisema hivyo, ule uchungu wa mwisho kusukuma mtoto, nafikiri wananielewa.
Ukasikia nini kinatoka?
Nikasikia inatoka hirizi kwa uchungu na damu, ndio hiyo iliyoko hapo nje.
Hiyo hapo.
Ndio. Nimejifungua kwa uchungu mkubwa. Kina mama nikiwaambia, yani ni ule uchungu wa mwisho kiasi kwamba huwezi kuzuia, wananielewa kwa namna hiyo. Kuanzia hapo namshukuru Mungu, nyumba yangu imefunguliwa. Nilikuwa nikifuga mifugo wanakufa, sasa hivi wanaishi. Kuku wapo wanaishi.
Pigia Yesu makofi. Kuku wanaishi.
Juzi siku ya Jumatano mume wangu akaniambia itabidi uende Arusha, uende Dar ili ukale keki ya upako.
Mume wako alikwambia?
Lakini yale maombi ya saa 3 tukanyunyuza maji kwenye banda la kuku, nje kwenye magari, tukawakuta panya wamekufa usiku huo huo, wamekufa na kuoza.
Na kuoza usiku huo huo.
Ndio.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa mama. Unaweza kuona watu wanavyoteseka. Ametapika wadudu wangapi hao? Eh? Hebu onyesha pale wale wadudu. Huyo?
Ndio.
Ni wangapi yule mtapika?
Hii ni watatu, maana kila inayemtapika yuko hai tunamwagia mafuta upako na maji anakufa.
Anakufa kwa maji ya upako.
Anakufa.
Mnakumbuka kuna mwingine alikuwa hapa sijui alitapika panzi. Ni upi? Ni wewe hapa. Ulitapika panzi. Sasa kwa wengine watasema labda panzi alikuwa anapita. Sasa mwingine huyo hapa. Sema amen. Kuna watu wao wanajiuliza maswali, hivi panzi kweli? Sasa huyu sio panzi tu, wadudu wangapi? Haleluya. Anatapika. Ulikuwa unateseka wapi wanauma?
Hapa.
Na unafuga vitu haviendi.
Haviendi.
Tumbo lako sasa hivi?
Sasa aliumi.
Mwili wako
umekuwa mwepesi.
Unatembea na vitu huvijui vinatesa maisha yako. Kama kuna kitu chochote uliwekewa kitatoka kwa jina la Yesu Kristo. Kitatoka kwa jina la Yesu Kristo.
Anything evil will come out.
Umefurahi?
Nimefurahi.
Mume wako amefurahi?
Amefurahi.
Yuko anakutazama?
Ananitazama sasa hivi.
Mwambie honey I love you.
Honey I love you.
Hallelujah. Mama ubarikiwe sana. Utafanikiwa sana.
Amen.
Baba, asante kumponya mwanamke huyu na mume wake pia. Naachilia baraka juu yao. Amen. Tukufu kwa nani? Nani mtenda miujiza? Pigia Yesu makofi. Now,